Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Tunarudisha nafasi kwa kiongozi wa musabaka. Kuna wengine nataka kuyafikisha hapa, bado zawadi ni nyingi tu. Falyatafadhal mashkur.
Naam, kwa kumalizia tunatoa fursa kwa mzazi ambaye kaonekana ni bora kuliko wazazi wote wanao tusaidia kulea kwenye madrasa tu Bilal ibn Rabah. Mzazi huyo madrasa haikumsahau, atapewa zawadi kwa kazi ya kuwasukuma watoto wake. Madrasa hii ilikuwa mbali, tulikuwa tunasomeshea Bubanza, lakini watoto wake walikuwa wengine wadogo, wanatoka huku wanakwenda kusoma Bubanza barabara ya 15. Tumeona juhudi hizo za huyo mzazi haziwezi zikaenda hivyo hivyo, lazima apewe na yeye bahasha, anywe soda kwa juhudi hiyo. Mzazi huyo ni imam mkuu wa msikiti huyu Yuzarsifu. Kwa kweli alionekana ni mzazi. Niko na sababu nyingi. Mtu anaweza kaniuliza mbona wewe una watoto, lakini nasema hivyo na nina imani wazazi kwa hili hakuna mtu ataenda anajidoga. Bahasha yake hii ataipewa. Mwalimu bora wa madrasa Bilal ibn Rabah alionekana amepambana. Kama leo tumepata swahaba tukapata Omar kwenye mashindano haya kwa muda mdogo, mwaka umoja amemuhifadhisha Omari juzu tano. Juzu tano si kazi ndogo kwa kweli, na yeye alikuwa anastahiki apewe zawadi. Ni mwalimu Jospe. Mpe zawadi yake. Na tunamalizia mwanafunzi bora. Mwanafunzi alionekana ni bora mbele ya wanafunzi wengine, kapambana kweli, kapambana kweli. Ameanza na herufi, anawakutana wengine wameshagamaliza herufi, akakwenda leo ametuswalisha tarawe kwa mwaka umoja, ametusalisha tarawe. Sio hapa tu, ameenda kusalisha misikiti mingi tarawe. Kijana mdogo sana, tumeanza naye herufi mwaka jana, leo ameshamaliza kusoma msafu mzima tilawa. Amemaliza msafu mzima tilawa kwa mwaka mzima. Ni Omar Juma Bobo. Simama upewe zawadi yako. Mnaweza mkasema aje tena ukaongeza nako kabobo na hiyo Juma. Mimi na imani hata yeye mwenyewe ukimuuliza nani baba yako atasema Juma Bobo. Kwa sababu huyu mtoto ana historia ndefu. Ana historia ndefu huyu. Walikuwa ni watoto watano mayatima. Mama yao aliendaga huko ni kama amewatupaga. Mimi kwa uwezo wangu mdogo nikaamua kumchukua. Walikuwa watano wote wanasoma kwangu. Nikamchukua huyo na namuomba Mungu maadamu ningaliki napumua tupambane naye mpaka niingie kaburini. Wale ni wa mayatima. Mimi ndio najua faida ya hao. Kuna mwingine niliambia iko na mkubwa yake anaitwa Lukmani, ana kipaji cha kufa mtu, lakini mazingira anayoishi yanamsababisha mtoto akose kutimiza ndoto zake. Kama kuna mtu mwingine hapa anao uwezo, hapana Mariamu, uko na wengi, siwezi kumkupa.
Kama kuna mwingine anaye uwezo wa kumchukua huyo kijana, mimi na imani hatojuta. Kumlea yatima kumbe kuna faida mingi, wallahi kuna faida nyingi sana. Nilifunga Ramadhani, sijui nitatoa wapi futari, sijui nitaenda wapi, lakini Ramadhani inaisha na sikuwahi kufuturu vijumba maisha Ramadhani yote. Wanajua watoto walikula wanavyotaka wao, sio venye mimi nataka, wao wanavyotaka. Tutakula wali, pilao au nyama au mnesi, waliamua wao. Nimefika tarehe 20, sijui nguo za watoto nitazitoa wapi, lakini waulize ndio hao. Kila mtoto hivi ana enjoy maisha. Huyo ndio Mungu, huyo ndio Allah. Ndugu yangu, sijisifu lakini nataka niwaoneshe kuwa kuna mambo ambayo unaweza ukafikiri hayawezekani, lakini hawa mayatima wana siri kubwa sana. Mwa msimuoni Mariamu iko hivyo, ni kwa sababu mmeona amevaa niqabu, akitoka hivi ni binti. Neema za Mungu hizo, neema za Mungu zinamfanya aonekane ni binti, maisha mazuri, hajawahi kulala njaa, avyo anaendaga akiamua yeye mwenyewe akitaka nini. Ni kwa kuwa alisoma kizungu sana? Ni kwa kuwa alisoma dini sana? Kuna siri ya kuwalea mayatima. Ukipata fursa ya kumwemelea yatima, mchukue yatima, ishi naye, mleye, msamini, Mungu atakulipa hapa hapa duniani, hatakuchelewesha, na akhera utaenjoy na Mtume Muhammad. Mtume anasema mimi na mwenye kumsaidia yatima tutakuwa peponi kama hivi vidole viwili, akaashiria Mtume. Unataka uingie peponi? Ndugu yangu, ndio hali hiyo. Natoa shukrani zangu za dhati. Naomba kameramani aichukue hii. Natoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu yangu yuko Amerika, amechangia kwa kiwango kikubwa. Natoa shukrani zangu za dhati kwa dada yangu yuko Sweden, amenikataza nisimtaji jina, lakini amepambana. Ndio mtu wa kwanza nilianza kumwambia fikra hii, akaniambia niko tayari, nitachangia sawa sawa na uwezo wangu. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wote waliochangia mpaka hii kazi itimie. Vijana wenzangu, siwasahau nyinyi. Hao wanavaa vilemba hao ndio wamenifanya nikuwe na jeuri sana hao. Tangu alfajiri tuko nao, tumepambana nao mpaka sasa. Siwezi nikashindwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa hao. Sisahau majaji. Hapa kuna mashehe zangu hawa, msiwaone hawa ni mashehe zangu. Natoa shukrani zangu za dhati, umeacha vyenu bila kujali, mmekuja hapa. Simsahau kameramani, anaishi Kajaga. Nilimwambia tu akanambia ni mambo ya Mungu, nikamwambia ni mambo ya Mungu, nitakuja. Kamotoka kake kamemfia kako huko kama ni Ukirasazi, amekuja huko kwa miguu mpaka hapa. Mungu akubariki kameramani, akujalie uendelee na hiyo kazi ya Mungu. Bila kuwasahau wamama wazazi wangu na wazee, vijana wenzangu na uongozi wa msikiti ulinipa nafasi hii ya kufanya hii kazi ya Mungu. Sisahau wanafunzi mlioshiriki musabaka, na nyinyi nawashukuru kwa kuwa bila nyinyi huyu musabaka haungekuwa hivi. Natoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu yangu Saidi Mbonabucha, yuko Holande, ndio kanitumia misafu hii na kanambia niigawa kwa wanafunzi, na yeye siwezi nikashindwa kutoa shukrani zangu za dhati. Mungu awabariki, Mungu awafungulie milango ya kheri. Mwenyezi Mungu alivyotukusanya hivi atukusanye peponi Firdausi nuzula. Bila kusahau ahadi yangu, nilisema Ni kundi gani ambalo nyinyi mmeona limesoma vizuri? Naanza kwa majaji. Ni kundi gani? Ni 7, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni 1? 3, 5. Mwe mnasemaje? Mwe mnasemaje? Mimi na mimi nasema 5. 5. Kuna mtu amenipa zawadi ya kundi litakalotoka bora, niwaongezee 10,000 10,000 mpaka na kwenye mshiriki 10,000 10,000. Inshallah tukimaliza mje niwape 10,000 yenu ya ziada. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.